Kutoka sura ya 3 mstari wa 16. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja,
Ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja,
ukawaambie,
ukawaambie,
Bwana Mungu wa baba zenu,
Bwana Mungu wa baba zenu,
Mungu wa Ibrahim,
Mungu wa Ibrahim,
Mungu wa Isaka,
Mungu wa Isaka,
Mungu wa Yakobo,
Mungu wa Jacobo,
amenitokea akaniambia,
amenitokea yule Mungu na ameniambia,
hakika nimewajilieni tena,
nimewajilieni tena.
nimeyaona mnayotendewa huko Misri.
Amen. Karibisha watu wawili watatu, waambie fuata mwalimu kwa makini sana. Karibisha watu watatu, wawili, wanne, waguse mikono yao, washike, waambie fuata mwalimu kwa makini, fuata mwalimu kwa makini. Salimiane na watu wawili watatu, washike pia. Safi kabisa. Unajua kusalimiana kuzuri, eh? Haleluya. Kama kabla Yesu hajakuja. Shangilia sana hadi mbingu zijue kwamba tuko hapa. Piga kelele. Vile vile unavyoshangilia na Mungu alete furaha ndani yako na itengeneze muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe nguvu za huduma ya Musa. Nguvu za huduma ya Musa kwa kanuni zinazoongoza maisha ya kiroho. Mimi nataka uelewe kwamba wewe uliyempokea Kristo sio mtu wa kawaida. Naweza tu usijielewe, lakini hata wachawi wanakuogopa. Sio kila kitu kinakugusa, maana wewe ni mtu mkubwa. Lakini shida ambayo ipo kwenye ulimwengu wa kiroho ni kwa sababu kuna kanuni zake ambazo wachache wamezijua, wengine wanabeza, wengine hawaheshimu, wengine hawazijali. Lakini kuna vitu usipovijua, usipokuwa makini navyo, utamkosa Mungu. Na shetani anajua kutega. Shetani anajua kutega. Shetani anajua kutega. Anaweza kukutega usijue, usielewe, udharau. Kumbe anajua kwamba ungekuwa makini na kile kitu, ungemwona Mungu kwa viwango vikubwa. Mungu akuepushe na mitego ya shetani. Nikasema utakatifu ni kanuni ya Mungu, na lazima tuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu bila ile hakuna atakayemwona Kristo. Lakini nimeanza kuongea kuhusu baba wa kiroho. Sema na mimi, baba wa kiroho. Sikiliza, tujifunze kitu kuhusu nguvu za huduma ya Musa. Musa ni mtumishi wa Mungu ambaye sio wa level ya chini. Wako watumishi ndani ya Biblia na kila mmoja alikuwa na sifa zake. Na hii kusukume kuelewa kwamba hata kwa kizazi chetu wote tutakuwa watumishi wa Mungu, lakini kila mtu atakuwa na sifa yake. Wivu wa huduma unaanza pale ambapo unataka ubaki wewe peke yako kuonekana, lakini pia utaki wengine wafanye kama wewe, wafanye zaidi yako, japo kila mtu yuko na namna Mungu amemuita. Tunaweza pigana vita vya madhabahuni bure tu, lakini siku zote hutakuja kuwa kama Mungu. Hata unizuie kusema Bienda sipande madhabahuni, hata ukipanda wewe hutafanya kama mimi, na mimi nikipanda sitafanya kama wewe. Tukimtoa ule mwalimu pale kwenye kwaya, hutafanya kama yeye. Kila mtu Mungu na akampa kitu special. Siku utagundua wewe ni nani na una nini, utaacha kutamani watu, utatumikia kilicho ndani mwako, na wewe kesho watu watakutamani. Wako watumishi wengi sana ndani ya Biblia na walisifiwa na Mungu kwa kiasi chao. Mtumishi kama Enoko. Enoko napenda huduma ya ule mtumishi wa Mungu. Hajaandika kitabu chochote, hakuwa na kanisa, sikumuona amefanya vitu vya hiki na kile, lakini alikuwa anampenda Mungu kiasi kwamba Mungu akaona huyu jamaa hatakiwi kuonja mauti. Ni mtumishi ambaye hutamuona kwenye miujiza, lakini anafanyiwa na Mungu kitu cha kipekee na kiko tofauti na maandiko. Sikia nikwambie, ukiwa mchanga kiroho, ukiwa unaongea habari za Biblia, ukiwa unashindanishana kwenye mambo ya Biblia, unapenda sana kuuliza watu wakupe andiko, wakupe mstari. Hiyo sio, hiyo ni utoto. Eti kama unataka niamini hiki, niambie, nipe mstari. Wewe unafikiri kila mistari ya Biblia ndio mistari ambayo tunatakiwa kuamini? Kuna mtu anasema je, unaongea kitu gani? Kuna vitu haviko ndani ya Biblia lakini ni dhambi. Hutakutana mstari ambao unasema usivute sigara, lakini hatuvuti maana inaharibu mwili. Kuna maandiko na ufunuo wa maandiko. Ukiwa unatembea na mstari tu, mstari, nipeni mstari, nipeni mstari. Kuna siku tutakupa mistari ya Biblia itakuvunja magoti. Hivi unajua kama Biblia inasema tunaponyoa tusichonge? Ni Walawi 11:11. Si unapendaga mistari? Kile ambacho baba alileta kanisani hakiko kibiblia, atupe mstari. Kwa tunapoenda saluni wote hapa tumeasi kuanzia kwangu. Sasa kwa sababu nimechonga nitakosa mbingu, shindwa kwa jina la Yesu. Siendi mbinguni sababu sijachonga, naenda mbinguni sababu nimemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimefuata nyayo zake na nimelinda imani yangu. Nani ananielewa kidogo? Kuna watu wanakufa ndani ya maandiko, na Biblia yenyewe inasema maandiko inaua, lakini Roho analeta uzima. Nipe mstari. Unajua kama ni Biblia ndio inasema kijana au mjane. Vijana wote mnaotaka kuoa, tafuteni wajane, ni maandiko. Si unapenda maandiko? Unajua kama maandiko ndio inasema kitu ulichokishika mkononi kikidondoka ukiachie mjane na yatima. Huko unahesabu hela zako zinadondoka na kuambia mtumishi Jerome, acha, maandiko inasema. Ambia Mungu nipe ufunuo wa maandiko, sio tu andiko lakini ufunuo wa maandiko. Ufunuo wa maandiko. Kwa kutokuwa na ufunuo wa maandiko, watu wakaamini andiko, wakatembea na andiko, wakaacha ufunuo wa maandiko. Na ndio maana wengine wakashindwa elewa Ukristo na ushamba, usafi na uchafu. Wakajiacha ovyo ovyo. Saluni hawezi kwenda eti haitakiwi kusuka, huna hela. Huna hela. Sio andiko zile. Hivi unajua kama Biblia inasema mkiwa kwenye mfungo mpake mpaka perfume.
Mweke perfume, munukie vizuri. Unakuja unanuka vitunguu swaumu, unatoka jikoni unakuja tu vile vile, unaingia kanisani eti umeokoka, hutaki kujiweka sawa. Toka pale, wewe ni mshamba. Karmeli tutakuwa smart in the name of Jesus. Na mbinguni tunaenda. Angalia, hapa sio Tukuyu, tukikufundisha Injili elewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kushindwa kuelewa maandiko, wakaacha na vyakula baadhi, wakaacha kula kabambari, wakaacha baadhi ya samaki, wakaacha kitimoto. Sawa, ni maandiko inasema usile nguruwe, lakini kwa taarifa yako tuko hapa madhabahuni hadi sasa hivi niko natuandalia kitimoto hapa. Tutakuchapa bila kujali ile andiko, kwa sababu sisi hatutembei na maandiko, tunatembea na ufunuo wa maandiko. Eti sisi ni Wasabato, mnyama akifa nyamafu siwezi mla. Una mboga zingine, usile nyamafu kwa nini? Maanake una mboga zingine. Kama huna mboga zingine, si utaichemsha mwenyewe. Unaona? Kwa sababu damu yake sijui damu ndio, sio damu ya mbuzi imetuokoa. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Golgotha, sio zile damu za pale bucha. Wewe kula tu. Na Yesu ni Bwana. Nilihubiri jamaa zangu ambao walikuwa hawapendi kula kitimoto, wanasema ni maandiko. Kweli kabisa. Ukisoma Biblia, Biblia inasema msile nguruwe kwa sababu ni mnyama asiyecheua, na wakakataa mnyama wote wasiocheua. Mungu alisema msiwale, na mnyama asiye na kwato. Lakini kimafunuo Mungu alitaka sema huyu mnyama ni mwanadamu asiyecheua na asiye na kwato. Ukiangalia vizuri, kuna siku mwanamke mmoja alimtokea Yesu. Wiki hii utanielewa, nitaingia sana kimafunuo deeper kabisa. Ambia jirani usikose. Haleluya. Kuna mwanamke alimtokea Yesu akahitaji msaada kwake. Alikuwa mtu tu, lakini mbingu zilimuona nyama. Ndiyo maana zikamwambia chakula cha watoto hakitapewa mbwa. Manake watu wangelimuona mtu, lakini mbingu zinamuona nyama. Nyama alikuwa mwanadamu wowote ambaye sio Mwisraeli. Watu ambao walionekana watoto ni Israeli peke yake, na mataifa mengine yote yalionekana nyama. Na huyu mama alimwambia hata mbwa atakula kile kitakachodondoka mezani. So Yesu kama mkate wa uzima akashuka kwa meza ya watoto wa Israeli, lakini wakakataa kumla, akadondoka mezani. Atadondoka wapi? Wakati yuko anapanda Golgotha na msalaba, alidondoka nao Simoni wa Kirene ambaye ni Mwafrika, ni wa taifa nyingine, akaokota msalaba, likatimika lile neno, hata mbwa ataokota kitakachodondoka, na kila atakayekiokota atabadilika. Watu ambao ni ndugu au watu ambao waliwahi ishi pamoja. Inaweza ikatokea mazingira wakakutana na wakaombana msamaha. Wao ambao waliingia kati, utakufa vibaya. Na maana wanasema ndugu wakigombana, shika jembe ukalime, unaweza ukavune kesho parachichi, lakini usipoteze muda wako kuingilia bifu za ndugu. Ndugu wanagombana, unaingia kati. Pole, damu ni nzito kuliko maji. Bwana Yesu asifiwe. Anafanyia Ayubu kila kitu, lakini bado Ayubu anabaki kwenye msimamo.
Iko anasema tulikuja uchi tutarudi uchi. Tulikuja hatuna kitu tutarudi bila kitu. Kwa katika yote Ayubu hakumwasi Bwana. Ana sifa zake. Mungu anajua thamani ya Ayubu ndani ya mateso. Wako watumishi kama kina Habakuki ambao wamemwambia Mungu katika yote tutasimama kwenye zamu, tuone lile utakalo. Lakini hawa wote pamoja na utumishi wao na muda wao na nafasi yao, alikuwa mtu mmoja aitwaye Musa. Kwa kipindi chote cha Agano la Kale walijua hakuna mtumishi kama Musa. Hayupo. Ndiyo maana siku walimuona Yesu walisema nabii mkuu amekuja kwetu, na walikuwa wanamlinganisha na matukio ya Musa, wakaona alichokifanya Yesu na anachokifanya Musa, imeonekana Yesu ni zaidi ya Musa na amekosoa Musa. Cheki uone. Muujiza wa kwanza wa Musa ilikuwa ni muujiza wa kunyanyua fimbo juu, maji yote yanageuka damu. Ndio, ni muujiza, lakini hasara kwa taifa. Unaweza kuwa na upako lakini hasara kwa taifa. Unaweza kuwa na huduma lakini haisaidii taifa. Unaweza kuwa mhubiri mzuri lakini hauko baraka kwa taifa. Kila ukisimama na wakashifu, kila ukisimama unaombea oga, kila ukisimama unaongea vitu vya hasa sana. Ndio umeitwa, lakini huduma yako haijakuwa na maji matamu ya kufanya watu wapone kukupitia. Wanaogopa Mungu kukupitia, sio wanapona kukupitia. Muujiza wa Musa wa kunyanyua fimbo kumwaga maji yote na geuka damu ndo muujiza wa kwanza wa Yesu pia. Anageuza maji Kana inageuka divai. Yaani anakosoa Musa, wewe ulifanya muujiza lakini watu wakafa na kiu. Mimi nafanya muujiza na watu wanapona na kiu. Yale yale, lakini ya Yesu inaenda deeper sana na faida. Kuna mtu ananielewa? Musa akaonekana ni nabii wa ajabu. Na Mungu akashuhudia akasema, kama kwa wengine wote nitawaongelesha kwa ndoto na njozi, basi Musa nitaongea naye face to face. Ndio watumishi wa Mungu tunatofautiana. Kuna mtumishi akikwambia kufa, hutafika jioni, unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi akikwambia barikiwa, hata una elimu, neno lake linabariki maisha yako. Kuna mtumishi anaweza kukuponya magonjwa sugu iliyoshindikana kwa pesa zote, inapona kwa ulimi wake. Niko na mama mmoja kanisani pale, anaitwa Mama Nyaba. Alipata kansa sijui ya figo, maini vile. Akaenda tibiwa, akaenda pima, akamwambia acha aende Uganda alafu aende India. Hela walizomchaji akasema hajawahi ziona na macho yake. Kama amewahi zisoma ni shuleni tu. Wale ambao wanatupatia mathematiki wanakuambia jumlisha hizi hela na hizi, zile ni za shuleni. Akasema sijawahi ziona. Akalia, akateseka, akaona kufa kwake. Nilikuwa siku nikapigiwa simu kwamba Mama Nyaba anaaga kwamba anaondoka duniani. Bwana asifiwe. Sasa katika historia yangu, yule ndiye mama aliyenipatia nafasi wakati nilianza kanisa. Nikasikia kama bado sadaka zake zinaongea ndani ya moyo wangu. Kuna wakati unaweza sema wewe ni mtoaji, ndio, lakini mtoaji wa kawaida. Hujawahi fanya sadaka zinazokuumiza, sadaka zinazokugusa. Siku yote utafanya sadaka inayokugusa, uwe na uhakika kama hata pia moyo wa Mungu umeguswa.
Sema amina. Nikaingia magotini nikaomba, nikamwambia mama yangu, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, naamuru magonjwa yapotee kwa jina la Yesu. Baada ya siku kadhaa nikamwambia nenda tena kapima. Madaktari wakamuuliza umeshatoka nini? Akasema tayari nimemaliza, so nimekuja kufanya tena check up. Wakapima wakakutana kansa imepotea. Ni nguvu ya neno ya mtumishi wa Mungu. Aseme amina. Kuna mtumishi wa Mungu anaweza badili maisha yako kupitia kinywa chake. Anaweza kupa harusi ambayo haiendani na sura yako. Una sura ya agano la kale, lakini anaweza kukiria harusi ya heshima. Upo kama ndoo, lakini anaweza kiri kitu, maisha yako yanabadilika. Tuseme amina, nikuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa huna elimu yoyote ile, lakini ukikaa vizuri na watu ambao Mungu alikupea wakuhudumie, maisha yako yanabadilika. Shida ni kwamba ni wachache walipata siri ya kujua kukaa vizuri na wazazi wao wa kiroho. Kwa nini unaachana na mtu ambaye Mungu alikupea? Siku Eliya alitaka nyakuliwa. Jifunze pale kwa watu wawili. Maandiko yanasema wana wa manabii walikuwa na taarifa za kunyakuliwa kwa Elisha, kwa Eliya. Na walipomwona Elisha walimuuliza, je, unajua kwamba leo Bwana wako atanyakuliwa? Unajua maana yake? Why watoto wa manabii wanazo taarifa lakini hawafuatilii? Lakini Elisha ana taarifa na anafuatilia. Manake alijua nyinyi mna taarifa ya kunyakuliwa kwake, lakini nyinyi sio wahusika wa kunyakuliwa kwake. Nyinyi mna baba yenu na mimi nina baba yangu. Ndio maana mimi nitaendelea kufuatana na Eliya, lazima nipate kitu kwa yaani walitaka mwambia usipochota kitu kwa Eliya utachota kwa nani? Yule ndiye baba yako, fuatana naye, ananyakuliwa leo anakuacha. Hakikisha unakamata kitu kutoka kwake. Mungu akikupenda anakupatia mzazi wa kiroho. Kote utakakokwenda utakutana na wahubiri wazuri, sio wazazi. Utakutana na walimu wazuri, sio wazazi. Utakutana na wachungaji wazuri, sio wazazi. Aliyekulea kiroho ambaye Mungu amekupea ni mmoja. Ni mmoja. Na kwa taarifa yako, hata hii fungo la kumi anatakiwa kula fungo ya kumi yako ni baba yako. Wengine wenu mnafanya makosa, mnatuletea sisi fungo la kumi. Mimi kama mgeni, oh, nina sadaka, Mungu amenibariki, nataka nilete fungo la kumi kwako. Sistahili kula hiyo. Na ukikutana wachungaji wengine ambao wana njaa zao wametoka nazo makaleni, hawajajua mambo ya kiroho, wanakula kula tu. Unakula moto, unakula haki sio yako. Na unakulaje zile sadaka hapo? Ni za kwako. Wakati Yefasi anawaombea wapate makazi walikuwa. Wakati anahangaika kwambia Mungu wakumbuke waletea harusi ulikuwepo. Inakuwaje Mungu anawafanikisha unakula haki yao? Mungu awasamehe. Na hasa watumishi hao waamini ambao wao wakibarikiwa wanabadili makazi. Si vibaya kubadili makazi, lakini hata ukienda Dar huko utachangia vinginevyo, lakini kuna sadaka ambazo wale maaskofu utakutana nao kule hawana haki ya kuzichukua, maana hawajazisumbukia. Ha? Si Mungu atusamehe. Wachungaji wengi ni masikini, maana wanakula jasho ya wengine. Wanapigo, maana wanataka kutembea chini ya jasho ya wengine. Kwa nini? Mtu alishasumbukia mjengo kama huu, ni mje umuhamishe, una haki kweli? Ule wimbo wetu wa Ipagala tunauimba juu. Tuliomba chini ya mti, tukavumilia hiki na kile. Kuna kasehemu pale wanasema pole baba, pale ndipo Unaleta zawadi ya gari kwa baba, hapana kanga. Unaletea baba kanga, ataifanya nini? Kanga. Wewe tutampongeza baba, ndio nakuja na kanga. Kanga kabisa. Baba atafanya kanga. Watu ambao walielewa siri ya kuishi na baba zao. Alafu nyinyi mnashindwa kutengeneza madhabahu yenu. Mnaanza sasa jamani, mnawaonaga kwenye mtandao. Hebu cheki Gwajima, mchungaji mzuri, yani maarufu. Hatuendi kwa umaarufu. YouTube haizai kiroho. Kule unakuona ni viewers na status. Chat. Unajua nikiwa naandaa crusade makubwa makubwa. Natamani siku moja nikiandaa moja mji. Na kwa nikiandaa kongamano mnaweza kusanya zaidi ya watu 20,000. Siku moja mnakuja mnajifunza. Nikiandaa yale makongamano mimi nakaaga mlimani tu. Nashuka napiga narudi, nashuka napiga narudi, nashuka napiga mpaka siku nitamaliza. Na mimi nazima simu zangu mnipati kokote. Namsikiliza Bwana. Kwa sababu babangu yeye amechezea hii mchezo wa karate na ngumi, kwa anakuwa vizuri sana. Bodyguard. Anafungua fungua njia. Nikimwona ambia kijana njoo nikubariki, anapiga magoti, Mungu bariki mtoto wangu akiwa anafanya vizuri. Na ananiitaga mzee. Mama yangu ananiitaga mzee, ndio jina kwanza, mzee. Angalia. Kuna watu wanajua kuheshimu watumishi wa Mungu. Sio unaona uso wa wangu cha tu. Kama nimetoka Singida na yeye, hiyo ni Singida yenu, lakini kama tayari mtumishi wa Mungu, heshima yake. Sasa ngoja niishie hapa basi. Jioni tutakuwa hapa. Baba amesema kesho tunaanza semina. Mimi kama mgeni ameniita ofisini, ananiambia nataka uendelee kunifundisha kanisa. Namwambia nakuheshimu, sipingani na wewe. Sasa wewe mtoto wake, inakuwaje una heshima? Sisi wageni tunamheshimu wewe. Mungu akusamehe. Na utashangaa sisi tutachota baraka kwa miguu yake na wewe uko hapa. Tukiondoka, mimi mpaka nilipotoka hapa nikarudi, wakanitunuku cheti la daktari. Sasa hivi mimi ni daktari wa teolojia ambaye cheti changu kimetoka Ubelgiji. Wazungu wamenifuatia. Wasema tunakupatia wewe ni daktari na umeruhusiwa. Kwa sababu mimi wakanipatia ruhusa ya kufungua shule za kiteolojia duniani kote napotaka. Mimi nikitaka naanzisha shule hapa ndani, hamna anayenijaji. Nina cheti. Shule si kanisa, shule. Ni kwa sababu tunaheshimu hawa wazee. Tunakaa chini ya miguu yao, tunawapenda, tunawajali, tunawarespect. Mbona hata waganga wa kienyeji wanaheshimiana kulingana na level? Anajua rati za huyu jamaa ni kali kuliko za kwangu, wanapeana respect. Nani ananielewa? Mungu akubariki katika jina la Yesu. Musa, Mungu anasema wengine wote nitaongea nao kwa njozi, lakini wewe nitaongea na wewe face to face. Musa. Kuna kipindi Musa alienda omba, aliposhuka mlimani uso wake ukang'aa kiasi kwamba watu wakashindwa kuona uso wa Musa. Wakamwambia Haruni, nenda kamwambie aweke angalau leso au kitambaa, kwa sababu sura wake unaachia mwanga mkali, watu tunashindwa kumwona. Uso wake ni kama jua. Musa, mtu ambaye ameona kidole cha Mungu. Musa, viwango vyake ni vya juu sana. Watu wanasema hatuna chakula, mana inashuka. Mana ni Kiebrania ndio kusema nini hii? Yaani wanakula swali nini hii? What is this? Chakula kinaitwa what is this? Na hawajui. Chakula kinaitwa what? Nini hii? Kifaransa wanasema ça c'est quoi? Ça c'est quoi? Yaani hatuelewi.
Na kuna hiyo miujiza, mkikaa vizuri na Baba na nyinyi mtapokea muujiza wote. Sisi unapigiwa tu simu, umepandishiwa cheo kazini, mpaka unasema what? Kwa elimu gani? What? Apokea what katika jina la Yesu. Mungu anaweza kupatia mume ambao wakisema simama hapa na mwanamke anaposimama handsome, wewe uko kafupi kama ndoo, mpaka unasema what is this? What is this? Bwana achilie neema what is this in Carmel Church. Pokea katika jina la Yesu. Sema mara tatu, I receive, I receive, I receive. Sema mara tatu. Nyanyuka, sema mara tatu, I receive, I receive, I receive. Utapokea gari, what is this? Watu wakikuona unapita nao wanasema hii umeipata wapi? Unasema lakini sielewa, what's this? Salimia watu watatu, waambie nashika muujiza ambao hauna jina. Nashika muujiza ambao hauna tafsiri. Nashika muujiza ambao sijui ni usemeje. Maana nimepata siri ya kukaa na Baba wa kiroho. Ataachia upako wa what's this? Neema ya what's this? Ishara ya what's this? Asipokee basi katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize makofi ya watakatifu. Maana haleluya. Kaa nikufundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakula nini hii? Ni kitu gani hiki? Kitu gani hiki kinachotufikia? Mbona hatukielewi? Musa anawaambia hii ni chakula toka mbinguni. Musa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema Aruni na Miriam walikuwa ni mtu na kaka yake, mtu na dada yake. Siku moja, kwa sababu Musa alichukua mke ambaye sio wa kabila lake, wakajisahau hawa, wakajichanganya, wakajivuruga, kwa sababu wanasema sisi ndo ndugu zake, wote tumetokea Makambako, sote ni wa Bukoba, sisi tutamuonya, sisi tutamfesi, hatumuogope. We, neema ya Mungu ni tofauti na utani. Neema ya Mungu ni tofauti na mila. Neema ya Mungu ni tofauti na ukoo na ubini. Mtu akishaitwa mtu wa Mungu, hata ni mdogo wako kicheo, mpe heshima yake, maana Mungu amehifadhi vitu vyake ndani mwake. Hata kama hana hela kama za kwako, anaweza kuwa maskini, kumbe chini ya neema yake ndiko kunakuwa utajiri wako. Umetokea kwake, mpe heshima. Walipomwongea vibaya, maandiko yananiambia walipigwa na ukoma, Aruni na Miriam, na wakatupwa nje. Na hiyo koti lazima tuoneshe furaha, hata kama wake zetu wametuletea vitu vya ajabu ajabu, lazima tuoneshe tabasamu. Najua ni mara ngapi tunalia sirini, hatuna hata mtu wa kutuambia jipe moyo. Mungu akiona unatusema vibaya anapiga huko. Unashindwa mheshimu babako akiona. Hujui kama mbingu zilijua ili utuone, utamuona Evans yule ndio mwakilishi wetu. Fomu jazeni fomu, jazeni fomu, jazeni fomu. Fomu inakuwa matangazo. Mpaka tupeleke redioni ndio usikie kama walisema jazeni fomu Karmeli. Au tukuletee fomu mpaka kwako nyumbani ukiwa umelala hujaamka unalikuta mezani. Muwe na heshima. Ibada ikisha piteni, jazeni fomu. Baba ameongea. Nimefika kwa kanisa moja, niliona nguvu ya neno ya Baba. Yule mzee alikuwa anaumwa, hakuweza fika kwenye ibada. Niko nahudumia, akapiga simu. Akapiga simu akasema wekeni loud speaker, msogeze karibu na mic, sauti yangu isikike kanisani. Akasema niko kitandani nimelazwa, lakini nimesikia huyu mtumishi amewabariki. Na waomba mumubariki mpaka ashangae na unipe neema yako.
Katika jina la Yesu Kristo. Tumpokee Baba.
Oh, haleluya. Asante Mungu.